Katika kaunti ya Murang'a wamehimizwa kukumbatia biashara za kilimo kama njia bora ya kujitegemea na kusaidia taifa kufanikisha usalama wa chakula. Kikundi cha kijamii kinachojifahamisha kama ama kinachodaiwa kujifahamisha kama marafiki wa Rais William Ruto, wakati wa mafunzo ya vijana kuhusu biashara ya kilimo, kilikiri kuwa ujasiriamali ni suluhisho la kweli na la kudumu kwa tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. Tazama.
Wakizungumza wakati wa mafunzo kwa vijana kuhusu biashara ya kilimo kaunti ya Murang'a, kikundi kilichodaiwa kuwa marafiki wa Rais William Ruto kilisisitiza umuhimu wa vijana kuzingatia ujasiriamali kwani ni njia iliyokuwa bora kujikuza kiuchumi. Kikundi hicho pia kiliwahimiza vijana kutumia fursa zilizopo, kujifunza stadi mpya ili kuunda ajira na kuchangia kwa maendeleo ya jamii zao.
Tunasema kama sisi kama mayouth, chances zenye ziko kwa gava, gava haitatupea kazi, ni sisi tujitafutie kazi, na kujitafutia kazi, kazi yenye imebaki saa hii ni sisi kuingia kwa shamba, ni sisi kujituma. Sisi tuko agriculture, tukitoka huku kila mtu atatoka huku na mimea yake tatu nne za avocado, utaenda upande after 3 years wewe utakuwa ukianza kuuza avocado.
Ile kazi nzuri nzuri inatokana na hii kazi ya mikono. Si lazima kila mtu aende kwa ofisi, si lazima kila mtu ati aende apate biashara, lakini biashara ile nzuri iko hapa.
Katika hotuba zao, walitoa wito kwa viongozi wa maeneo hayo kuwahusisha vijana katika miradi ya maendeleo ya jamii na kuwapa nafasi za uongozi hasa katika kuendeleza amani na maendeleo endelevu. Wakitoa ombi kwa serikali kuwaondoa madalali katika masoko ya mazao, walisisitiza kuwa kuwepo kwa watu wakati kulivunja moyo vijana waliojihusisha na kilimo na pia kulipunguza ushiriki wao katika masoko.
Tunaomba hata hizo kaunti zingine washikilie William Samoei Ruto, ndizo ile miradi itakuwa ikikuja na ikitangulia kwa hizi kaunti zetu, tuwe tunaishikilia na tutaendelea mbele.
Hiyo brokers tungeweza kuondolewa, vijana wapate soko ambayo inaweza kupata ile haki ya bei ya miche. Upandaji wa miche ni kazi nzuri.
Mwishowe kikundi hicho kiliwaonya vijana dhidi ya kutumika vibaya kisiasa na kuepuka vitendo vya uharibifu kama vile uporaji wa mali, na badala yake walihimizwa wawe na mazungumzo ya amani na Rais Ruto kuhusu masuala yaliyoibuka wakati wa maandamano ya kupinga serikali.
Wanarika kutumwa na wanasiasa kwenda kupiga biashara za wengine. Nikiharibu biashara ya mtu, tumeumia sisi wote. Juu mimi sina ajira na yeye nimeenda nimeharibu biashara yake na hata yeye amepoteza ajira. Kwa hivyo nahimiza wanarika tutumike na wanasiasa vizuri. Wewe mwanasiasa nitume kwa shamba ninunulie miti niende nikapande. Nitatunza hiyo miti na nitapata kitu.
Kadri wito wa kuwawezesha vijana kupitia biashara ya kilimo unavyozidi kushika kasi katika kaunti ya Murang'a, kikundi hicho kinatarajia kuhamasisha kizazi cha vijana wajasiriamali watakaochangia kukuza uchumi. Glory Kathure, Runinga ya